Agano Jipya siku ya saba, jumla ya siku 26, alama za urambazaji. Sala ya ukuhani mkuu ya Yesu, hati kuu ya siri ya mbinguni na msalaba mbele yake ni maombi ya maombezi kwa wanafunzi walioachwa nyuma. Yesu ndiye kiumbe pekee anayemtukuza kabisa Mungu Muumba. Yesu anasali kwa ajili yake mwenyewe, sala kwa ajili ya wanafunzi wake, sala kwa ajili ya wale wanaokuja na kuja, wanaosikia na kuamini wanafunzi, na sala kwa ajili ya muungano wake pamoja nao. Katikati wakati huu wa kukata tamaa, msalaba ukiwa mbele yake kama mwishilio wake wa mwisho, anaenda kwenye bustani ya Getsemani kuomba na hatimaye ananaswa. Baada ya maombi yake ya mwisho, anakamatwa katika bustani ya Getsemani na kuletwa kwenye makao ya kuhani mkuu. Mkutano wa usiku usio rasmi wa Sanhedrini ulifanyika kwa sababu ya kuhojiwa kwa usiku kucha. Wanahangaika kutafuta mashahidi kwa kutumia uhalifu wa kunajisi hekalu kama ushahidi wa hukumu ya kifo. Yesu anatoa jibu sahihi kwa kuswali, "Je, wewe ndiwe Kristo, mwana wa aliyebarikiwa?" "Mimi ndiye," anatangaza hadharani mbele ya Sanhedrini. Petro anajisaliti ghafla na Yuda anajiua kwa sababu hawezi kuvumilia tena. Baada ya Yesu kuhojiwa usiku kucha, alikabidhiwa kwa Pilato. Pilato akamkabidhi kwa Herode Antipa, na Herode ambaye hakuweza kupata hatia akamkabidhi tena kwa Pilato. Hatimaye Pilato anahukumu na kutekeleza kusulubiwa. Kulingana na unabii wa Biblia, alikufa msalabani, akazikwa na akashuka kaburini. Siku ya kwanza ya Jumapili, Yesu anafufuliwa na kuwatokea wanafunzi wake na kumwomba Petro alichunge kanisa kwenye bahari ya Galilaya. Amen.